Wana Lunyas.
Nimewasikia Wanalunyasi wanavyojiita, lakini hiyo mechi kwa sisi sio mechi kubwa. Ni mechi ya kawaida tu. Wala hatupigi kelele, ila wao wanaki kupiga kelele. Sababu ushampiga mtu mara 4 mfululizo. Na katika ligi timu 16 hamna timu iliyofungwa mfululizo zaidi ya Simba.
Bwana.
Yaani katika timu mbovu Yanga aliocheza nazo Simba namba 1.
Bwana, tuangalie kamera. Katika timu mbovu hiyo.
Kwa hiyo mbovu ni uhalisia, kama mtu ana takwimu hapa alete.
Ehe.
Timu pekee tuliyofunga mfululizo ni Simba katika timu 16 za ligi. No doubt mtu yeyote mwenye takwimu anabisha aniletee mezani. Kwa hiyo ndio timu mbovu tunayocheza nayo kushinda timu zote 16. Kwa hiyo mechi sio, ni mechi ya kawaida sana, ni mechi ya kawaida mno. Ni wala hata ninge kwa Tabora ningeheshimu. Mimi Tabora ningeipa heshima yake, sio Simba. Simba ni timu ndogo kama timu zingine tu. Kama unavyoona Pamba Jiji, ndio timu za kawaida, timu hata Azam.
Kama unavyoona hapa.
Azam kidogo nikicheza naye kidogo wananitoa jasho. Lakini Simba ni mechi ya kawaida. Ukishafunga mara 4 mfululizo unapata mdomo wa kuongea. Umepigwa mara 4 mfululizo unapataje mdomo wa kuongea wewe?
Na hiyo ndio itawaponza hiyo.
Sio kutuponza tu. Sisi tunaingia kama wakubwa katika mchezo wa tarehe 8. Ila wao wanaingia kama underdog. Huo ni uhalisia. Wanaingia kuja kukilia wasifungwe nyingi. Sio kutokufungwa, kufungwa kwa pale pale. Ila sasa kuna mtu anaandaliwa bomu wa kupewa. Yaani kila mwaka anaandaliwa mtu. Manu aliandaliwa bomu, akapelekwa benchi, akaja Inonga Baka akapelekwa benchi, Kigiri akapelekwa benchi, juzi kapewa Kayoko. Kwa kuna mtu anapewa mtu mwingine tayari kwa mtu anapewa bomu lingine. Ndio maana wanaandaa kisingizio, sio kuzuia, wanakuja kuandaa kisingizio cha mtu kupewa. Hapo kuna mawili kama sio Fondo, na Fondo ameumia makusudi, amekimbia mechi. Anajua Fondo mpaka muda huu analawama sana na timu. Na mechi nyingi sana Fondo amejifunga funga sana. Kama Inonga alivyokuwa katika takwimu zake, alikuwa anajifunga funga sana. Kwa hiyo Inonga na Fondo naye ameangalia lawama. Kwa kuna lawama hata kipa wao naye amekimbia mechi. Sidhani kama atacheza tena, amekimbia, anajua kabisa kama nitafungwa mkono na mimi utanishika mkono wako wote nikuje. Kwa hiyo kuna baadhi yao wameshakimbia mechi. Kama nakumbuka Inonga mechi ya mwisho alijivunja, kuumia, alijua kabisa ile lawama inakuja. Kwa hiyo akajivunja akatoka nje alikimbia. Kwa hiyo na imani ya tarehe 8 ni mechi ya kawaida mno. Kwa hiyo sisi tunaingia kwenda kuangalia tunamfunga ngapi. Ila wao wanaingia kwa ajili ya kutokuzuia kutofungwa nyingi.
Ndio.
Sababu Simba anaongea hivyo, Simba ana makosa mengi sana. Simba ana makosa mengi sana. Na dakika za mwisho huwa Simba anakata upepo. Hata goli 5 alifungwa ni kipindi cha pili. Wewe angalia mechi na Coast unashinda goli 2. Timu inataka ubingwa kweli, mbili zinarudi. Timu inataka ubingwa kweli, goli 2 zinarudi. Huu ni udhaifu kubwa wa ulinzi sana. Na ukiangalia mechi ya Fountain Gate wameshinda goli 1. Wakafanya blanda zao goli zikarudi. Angalia mechi na Azam dakika 85 timu inataka ubingwa kweli. Wanashinda kuzuia dakika 5 zilizobakia mpaka dakika 80 wanaongoza 2-1. Wanafanya blanda watu wanachomoa. Hii maana yake nini? Ina maana defense yao inashindwa kuzuia ushindi wao. Lakini Yanga anitajie mtu, Yanga sio kushinda goli likarudishwa, namba shilingi 10,000 hapo. Yaani Yanga ashinde afu mtu achomwe bila bila namba 10,000 hapo. Mtoto mwenye takwimu ananiambia hapo. Kuna maana Yanga ana defense nzuri na duniani kote ili uwe bora lazima una defense bora. Duniani kote ili unataka ubingwa lazima una defense bora. Sababu kuna timu kuna siku unashinda goli 1. Kama uko kwa defense bora sitarudi kwa unapoteza pointi 3. Kwa hiyo Simba amepoteza pointi ngapi? Pointi 6 kwa uzembe. Yaani bora sare bila kwa bila, mfano kama sare JKT Tanzania na Yanga. Ile sare unapiga makofi. Wewe ni Tabora. Wewe ufungu unapiga makofi. Tumefungwa kwa nini? Tunafungwa backline yote hamna. Baka hakuna, Yobu hakuna, Yakose hakuna, hakuna Boka. Tena wacheza uchomo ufungwe. Sababu yote beki yako ambayo 47 hamna, na ufungwe. Tunacheza na Azam, anatoka Baka, kadi nyekundu, lazima upoteze. Lakini umetimia uko full, una Fondo, una Hamza, una Kapombe na Shabalala, alafu bado unaruhusu magoli. Huu ni uzembe. Kwa hiyo sioni mimi Shabalala kumi, sababu Yanga ukipanga list yao, kama unapanga list Yanga, lazima watu nje kuna mauaji. Mfano, anaanza Pacome na Nanzize winga hizi. Nje una Chama una Max. Hivi jamani, hivi nje wao nje una Chasambi ndio hajaanza au Mutale. Hii si pingu nazi. Anaanza Duke Abuya nje na muda zili haya. Hebu angalie Chama yuko nje anasubiri, Max yuko nje. Na maana una quality player. Yaani leo uwezo wa Yanga wachezaji wa tofauti sana. Akianza Azizi no story, akianza Chama no story, akianza Pacome sio story, akianza Max sio story. Wote wana quality. Lakini leo akianza Mutale, wote wapiga kelele kwenye meza hii. Huo ni uhalisia kabisa.
Bana, current situation Kibu Mpanzu wamewaka sana,
Yaani ukiniambia Kibu kawaka unajua kawaka wapi?
wana mwendo sana.
Sababu goli hana.
Waka sana.
Unajua unakuniambia ukileta takwimu za Max na takwimu za Kibu, ukiniambia kawaka unanishangaza ujue.
Mimi nazungumza kwa maana ya work rate yake uwanjani.
Hakuna Kibu ndio Kibu ni mbio tu. Kibu ni mchezaji mwenye mbio lakini kichwani hamna. Na katika mpira bora uwe na kitu kichwani. Na ukiwa na kichwa kichwani unacheza mpira kwa muda mwingi sana. Wakina Luka Modric wamecheza muda mwingi sababu wana kichwa kichwani. Wakina Toni Kroos kichwani, akili kichwani. Ukiwa na mbio tu kichwani hauna kitu, unacheza mpira mwingi. Wakina Nchimbi wako wapi sasa hivi? Mpira ni plane, body plane ni mpira. Kwa Chama ana uwezo mkubwa.
Angalia kamera.
Ameingia dabi dakika ya 70, dakika 70 au 80. Lakini ameingia uwezo wake, apiga foul kali sana. Amejua huyu kipa ana tamaa ya kufuata mpira, ikapigwa nje kaita ndani akafunga. Hiyo ndio quality ya mchezaji. Sasa Kibu ana mbio lakini kichwani hamna kitu. Kwa hiyo sioni mchezaji kidogo. Mpanzu ni mchezaji namuona, lakini hana quality hata kama Yanga hawezi kucheza. Yaani wewe uniambia Max aanze, yani akae bench acheze Mpanzu. Wewe yani ni matusi ya mpira. Yaani ni matusi, yani Mzize akae bench acheze Mpanzu.
Kwani wewe Pacome na Mpanzu unaondokana naye?
Kaka Pacome kaka, yani Pacome dunia nyingine unazungumzia Pacome. Pacome mfanyisha, yani Simba hamna mtu wa Pacome. Huo ni uhalisia kabisa. Simba hakuna mtu mfanyisha na Pacome, hakuna. Hamna wingi kama Pacome. Hamna namba 10 kama Pacome. Huo ni uhalisia kabisa. Kwa tungate maneno. Mimi at least mtu ambaye pale Simba labda Yanga anaweza kacha simuoni. Kiuhalisia kabisa. Simuoni. Labda kidogo kwa heshima ya mpira.
Hata Mudi.
Shabalala anaweza mpeleka. Kwa heshima ya mpira.
Boka na Kanje.
Boka na Kanje. No doubt. Hiyo inaongea uhalisia kabisa. Shabalala anacheza. Boka kwa sababu kwa muda huu Shabalala iko vizuri. Msiongee fish kwa dharau. Namba heshima yake Shabalala. Lakini ukija kwa Kapombe bado ya ukwasi katika ubora wake. Kapombe bado alishafanya mazuri katika ubora wake kipindi hicho, lakini kwa sasa bado ya ukwasi. Na hasa angalia picha ya ukwasi ameumia. Mechi ngapi watu hawajaji? Mechi sio ya 6 au 7. Ya ukwasi watu hawajaji wanapata matokeo. Sasa hivi amecheza Mkangalombo. Yaani tayari bado Kangalombo ameingia tena. Na mtu yaani Yanga ukipanga list timu mbili unaweza ukafanya matokeo. Kocha msingi tarehe 8 tunakwenda uwanjani kwa ajili ya kuangalia Simba anafungwa ngapi. Lakini hatuendi uwanjani na tunakwenda kuchukua ubingwa wetu. Kwa hiyo mwenye jezi yake aandike kabisa Yanga ni bingwa mara 30. Kila mtu avae jezi yake 31.
31 hiyo. Mara 31.
Hakuna kutuzuia. Yaani mtu atakayemnyima Yanga ubingwa ni Yanga mwenyewe. Lakini sioni sababu Simba na imani hata mechi 9 zinazokuja bado ana uwezo wa kupoteza pointi. Sababu yeye mwenyewe anashindwa kuzuia pointi, yani ushindi wake. Ndio ujinga wa Simba, au ndio kasoro za Simba. Yaani kama uhalisia, kama ingekuwa iko serious na ubingwa, hizi mechi tatu hizi, mechi ya Coast anachukua pointi 3 bila sababu, mechi na Azam pointi 3 anachukua, tutoe na Fountain Gate ni makosa ya kimpira tokea. Lakini hizi mechi mbili ni uzembe. Kama uko serious na mpira, huyu ni uzembe. Na katika mechi ambayo atajilaumu wana Simba ni mechi ya Coast na Azam. Hizo tarehe kwenye meza ndio katika mechi za wenye ubingwa, sio zozote. Hizo ndio mechi za wenye ubingwa, kutokuwa makini na defense line. Lakini mtu anakuja hapa anakuambia oh, defense ya Simba ni nzuri. Kisa tu Yanga ameruhusu goli 9, Simba ameruhusu goli 8. Lakini unaruhusu vipi goli zako? Yanga anaruhusu kushashinda goli 6. Lakini Simba anaruhusu anasababisha sare. Huu ni uzembe, watu hawaoni hili. Yaani Yanga anaruhusu 6-1, 5-1 ina mbaya. Simba anaruhusu 2-2.
Bana basi utalia brother. Bwana kaongea vizuri sana lakini watu wa Yanga vipi wamepoa? Sijaona akipiga makofi. Fresh. Bwana tarehe 8. Mzee wangu mimi nataka tuzungumze kitu kimoja.
Naam.
Nimechukua maoni ya watu mbalimbali, wanasema mara zote nyie watu wa Simba, hususan timu yenu huwa hamtoki linapokuja swala la Jumamosi. Yaani inapokuwa ni Jumamosi Simba na Yanga inakuwa ni advantage kwa Yanga. Kwanza tuanzie hapo.
Asante. Kwa jina naitwa Jabiri Musa, ni mwenyekiti wa kudumu wa eneo hili la Karume Center Coffee. Labda katika hoja yako ambayo umekuja nayo mwandishi, niseme tu kitaalamu au kwenye mpira hiyo haipo, bali kwa imani ya mpira wa miguu ambayo Yanga wanayo hiyo ipo, kwa sababu Simba wanatumia sayansi ya mpira, Yanga wanatumia imani ya mpira. Sasa vitu hivi vikikutana, mmoja anaingia mlango halali wa TFF wa kisheria, mmoja anaruka ukuta, anapigwa faini nyingi, afu anapata ushindi, anapata heshima mjini. Lakini kitaalamu unasema haya maneno hayapo, lakini kwa sababu auliza hatajibu. Hizi Jumamosi hizi, kipindi hicho Simba haijaingia katika sera ya uwekezaji, ndio haya maneno yalikuwa yanatumika sana. Lakini kwa sasa Simba baada ya kuingia katika sera ya uwekezaji, FIFA kujua kwamba Tanzania kuna timu inaitwa Simba imewekezwa, ni haya maneno tumeyakuwa tumeyaweka kapuni sisi watu wa Simba wengi. Sasa tunatumia sayansi ya mpira, na ndio maana umeona logo ya Yanga haijarekebishwa toka ianzishwe, logo ya Simba imerekebishwa. Alikuwa mnyama mzima akatolewa mkia, tumbo akaweka kichwa.
Ndio.
Lakini logo ya Yanga ina mwenge wa uhuru, ina ngumi, ina netiboli, ina mtu anapiga mpira. Mpaka leo iko hivyo hivyo tu.
Ndio.
Sasa ndio maana wataalamu wanasema Yanga sio timu ya nini? Sio timu ya mpira.
Lakini sasa kwenye uhalisia ni kweli tukizitazama hizi Jumamosi, tukianza kuhesabu mechi ambazo mmecheza Jumamosi, Ni kweli hamjawahi kushinda.
Ya. Ya hilo kiimani. Niko pamoja na wewe.
Kiuhalisia yani, kiuhalisia.
Sio uhalisia, uhalisia ni sheria.
Okay.
Sheria 17 hazijui mambo hayo za FIFA.
Sawa.
Bali kiimani, kwa sababu umekuja nayo, kwa sababu umetoka umeingia katika na umewasikia watu wenye imani.
Nimesikia watu wanazungumza.
Na ndio maana nikakwambia Yanga anaendesha mpira wao kwa imani.
Okay.
Imani aina gani? Watamalizia watu ambao watakao comment au sio bwana? Watajua, lakini sisi kitaalamu tunaita ni imani. Lakini Simba ina sayansi ya mpira. Kwa hiyo ukienda kumuuliza mtu wa sayansi ya mpira maneno hayo, lazima naye akuelekeze kwamba nitakujibu kwa sababu umeniuliza, lakini sio kwenye sheria ya nini?
Sawa sawa.
Ya mpira.
Tumwagike tarehe 8 sasa.
Twende katika imani ya mpira. Jumamosi ni siku ambazo pia Yanga kasha kufungwa na Simba kashashinda.
Okay.
Sasa hiyo mara nyingi hiyo ndio inabidi tuingie maktaba tuzitafute, ndio tuzilete kwa baadaye, lakini kwa sasa tuko mechi ambayo inafuata mbele yenu.
Okay.
Kitaalamu mechi ya Jumamosi, mechi ya tarehe 8, Simba anatakiwa apate matokeo mazuri kitaalamu na kimpira, lakini kimazoea unaweza ukaiona Yanga ndio inafanyaje, inashinda, kwa sababu ina wachezaji ambao majina yao yanasikika kutajwa mara kwa mara.
Must win game.
Simba inaingia ikiwa na wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu wengi, majina yao wengi hatuwajui. Sababu ukimwangalia mwingine Charles Ahoua anajua bonge la mtu, bonge la mchezaji. Kumbe Charles Ahoua ni kijana ambaye ametoka katika academy katika nchi ya Ivory Coast kuja katika nchi ya Tanzania akiwa na kofia ya IPP. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana mara nyingi sana Simba mwaka huu imeingia katika staili hiyo ya kuchukua wachezaji ambao wanakuja kuipambania Simba ili wapate matokeo mazuri na wapate kuimbwa. Lakini wachezaji wa Yanga ili ujue kama wameridhika na walichokipata hata kama hawajafika mbali, tayari viongozi washafungulia wachezaji waoe. Wachezaji waoe, wachezaji wafanye mambo yao muda wao wanataka. Sababu haiwezekani Ijumaa unafunga ndoa, Jumamosi anakutana mechi na Singida. Lakini ushajua Singida atampanga mtu ambaye hajawahi kucheza toka ligi ianze.
Bwana.
Nikikutana mimi ambaye nimeoa jana, nitaonyesha performance nzuri. Ndicho kilichofuatia mechi ya Singida na Yanga, na sisi wataalamu tumeona, na ndio maana tunaongea kupitia baadhi ya social media hizi na media kama hizi ambazo zinaenda sehemu kubwa sana. Sababu ukichukulia Fay MTV unaenda kabisa katika zile takwimu za mashabiki wa Simba wengi wanajua Mungu akipenda mwakani ili jina tunalo ndani ya klabu ya Simba.
Yeah.
Umeona, yani tuna matarajio haya na tayari tushaanza kufanya yetu kuelekea kumpokea huyo raia ambaye anaendana na jina la media hii, japokuwa sio yeye, lakini kitaalamu sisi ambao tunajua kuongea na media, binafsi sitaki kumaliza maneno, tuiache hivyo.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa.
Lakini mimi nashukuru ni moja ya maendeleo ambayo yapo mtaani, maana yake mnapata ajira na nyie ndugu zetu, na sisi pia waongeaji wanapata kuonekana, sababu nina imani hata yeye mwenyewe lazima comment aiangalie, na ili aniangalie yeye mwenyewe lazima aweke bando naye kidogo anachukuliwa kitu fulani.
Ndio. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo hiyo ni yote ambayo nimeichagiza, nimeiona. Lakini mechi ya tarehe 8 nimetoa sababu. Yanga sasa hivi wamechoka. Maana Yanga wamechoka, na Yanga ili ujue wamechoka, angalia mechi 5 zilizopita wamecheza kwa staili gani na akina nani na wachezaji wa aina gani. Lakini Simba ili ujue imeimarika, angalia mechi 5 zilizopita kacheza na nani na anahitaji nini na ana sababu gani ya kucheza na Simba. Mwaka huu baada ya raundi ya pili kuanza, Simba amepelekwa katika wachezaji ambao timu ambazo zinatafuta Big 4. Yanga akapelekwa katika timu ambazo zinatakiwa zishuke daraja. Umeona, kutokana na utaratibu wa TFF.
Yeah.
Hatuwezi kulaumu wala sio shida zetu, bali sisi tunaongea haya maneno kama wanasikia wafanyie kazi. Umeelewa? Sasa kwa mtu ambaye anafuatilia mpira na anaelewa mpira, anajua tu ligi ya Tanzania inaenda kwa sababu. Kwa nini unajua imefanyika hivyo? Yanga katika mashindano ya kimataifa akatolewa na mtu ambaye hana tija. Umeona, mtu ambaye ni mdogo. Yaani mtu aliyemtoa Yanga kwenye mashindano ya klabu bingwa ni sawa sawa na nini na KMC au sawa sawa tu na Tabora. Umeelewa? Ukienda pale kwa mpaka sasa hivi anapata nafasi ya 4. Anayekamata nafasi ya 4 hapa kwetu duniani kwenye ligi.
Nafasi ya nne Singida.
Maana yake Singida Black Star, Tabora United. Maana yake ndio Yanga huyo mtu kamtoa katika klabu bingwa, na ndio maana wakati makundi yanaanza kupangwa katika viongozi ambao wameshushia mpira adabu ni viongozi wa Yanga. Wanashangilia. Oh, sisi hapa tumepita, hapa hamna mpinzani. Tukamwambia bwana, mpira kwenye nini? Kwenye pitch. Wachezaji wenu mshawaruhusu waende wakaoe, wakafunga ndoa ovyo ovyo. Matokeo yake lazima atalizika. Performance zao zitakuwa ni za chini, sio za juu. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, wachezaji wanne wa Yanga ambao wana miaka kuanzia 38, 36, 32, watu wamechoka. Mzee wa kwanza kuchoka ni Chama, ndio maana anapewa dakika 2.
Namba 1 hiyo.
Mzee wa pili ni Pacome, anateleza kwenye mpira anaanguka mwenyewe. Mzee wa tatu ni Aziz Ki ambaye kaenda kuoa juzi, katoa ng'ombe karibuni 30 na mahali isiyokuwa kama vile anachukua mtu ambaye hajaguswa.
Namba 2.
Kumbe watu tushapata watoto mle. Umeona, anataka kutoa ng'ombe zote zile. Na shangaa kabineti ya uongozi wa Yanga umemuingiza Chaka. Shida yao afilisike ili baadaye hela aliyompa aimalizie Tanzania, baadaye wamfukuze kama panya. Aziz Ki jiangalie, Yanga sio watu wazuri. Ukichoka unafukuzwa kama panya. Na hapo ulipenda kufika hapo, kashafukuzwa mtu ana mabilioni ya hela Tanzania hii.
Nani huyo?
Wanamuita Diamond, kafukuzwa kama panya na huyu mtu. Utakuja kuoa, kafukuzwa close up. Utakuja kuoa, jiangalie, engineer akakuingiza Chaka, uende ukaingie sehemu ambayo istahili. Lakini hizo sio shida zangu.
Ni maoni yangu. Endelea kuenjoy kwa wakati huu, lakini baadaye utakumbuka. Nishatoa clip moja inasema Chama kaenda Yanga atakuja kudai madeni. Chama kaenda Yanga alikuwa ni anakuwa kama mlemavu, kaenda Yanga atakuwa mzima. Nishazungumza maneno. Sasa hivi Chama huyu anadai, Chama huyu sasa hivi ameshachoka. Na akitembea amekuwa mlemavu kweli Chama. Ananing'inia. Yaani haendi ile kama alikuwa Simba ya kujiachia. Ndio vitu ambavyo inachagiza. Kwa hiyo ukiangalia vitu vyote hivi, tarehe 8 Yanga anatokaje brother? Tarehe 8 Yanga atoke. Ninachowaomba TFF kupitia Rais Karia na kamati yake ya waamuzi na kamati ya bodi ya ligi, tunaomba Yanga aingie katika mlango wa kisheria. Ule mlango ambao umepangwa kikanuni, Yanga aingie huo huo. Kama Yanga isiingie mlango huo, brother, Yanga tunamfunga sio chini ya goli 3.
Wako tayari kulipa faini?
Wako tayari kulipa?
Watapita geti lingine watafuta.
Kwa sababu ligi ya Tanzania na forever Yanga, ndio maana anamwekea nini? Faini. Basi ungejua kwa sababu tabia ya Yanga weke kushusha daraja uone. Kama TFF kupitia bodi ya ligi na kamati ya waamuzi wakasema Yanga ikiruka ukuta na kushusha daraja, isingeruka tungeenjoy soka.
Kwa hiyo tunarudi kwenye imani sasa.
Imani ambazo anazo Yanga. Mimi Simba nina sheria na sayansi ya mpira ya la kisheria ambayo limewekwa na sheria za FIFA na sheria.
Wamesema wapite geti la kawaida. Kwani wasipopita hilo geti unaogopa nini?
Si wanaingia kwa imani. Imani yao inasema tukiingia hapa tumefungwa na nani?
Wewe unaamini?
Na Simba. Kwa mimi siamini, na ndio maana naitolea wairekebishe ili Yanga angalau hata rais wa CAF haifuatilie. Sababu sasa hivi katika takwimu za CAF, rais wa CAF haijui Yanga, rais wa FIFA haijui Yanga. Yanga ndio ya kwanza Tanzania, lakini kumleta rais wa FIFA ndani ya Tanzania ni nani? Ni Simba Sports. Ndio wa kwanza kumleta. Je, kwa nini sio Yanga wakati ndio ya kwanza? Maana yake ina maana Yanga anaenda katika imani za ushirikina, afu anaachana na sayansi ya mpira. CAF anakuwa hakufuatilii ukienda katika imani za ajabu ajabu. Wanakuacha tu kwa sababu nchi yako haijaendelea, nchi yako ina mpira alizaa. Wanakuacha. Lakini FIFA, rais wa FIFA, ili wakujue uende katika sayansi ya mpira. A, uwe na uwanja wako wa mazoezi mwenyewe. B, uwe na wachezaji ambao wametoka katika kusoma mpira. Uwe na B, uwe na timu na uwe na mwekezaji mwenye hela nyingi ambaye afilisiki kama Mo Dewji. Sababu Mo Dewji hatafilisika mpaka dunia ipinduke. Unaona, ndio maana FIFA wanamtambua, hata afilisika yule jamaa. Ndio maana akaitwa mwekezaji mkuu wa klabu ya Simba.
Simba.
Kuna wawekezaji wenza. Sasa Mo kwa sababu hatafilisika mpaka dunia ipinduke, ndio akaruhusiwa kuwekeza ndani ya Simba. Akatuambia na Simba wenzangu, nimeingia na hela zangu, tufanye sayansi ya mpira. Sayansi ya mpira inasemaje? Yanga akinifunga kabla sienda katika sayansi ya mpira, ananyanyua mpira anasema nimemweka Simba. Tukasema tuondoe hii, mzungu atakuwa avae jezi ya Simba ambayo ina nembo ya mnyama ambaye ni mzima. Tumkate. Vipi serikali? Kwa sababu serikali haina shida. Sababu nembo ya Yanga ni nembo ya serikali, nembo ya Simba ni nembo ya utalii wa Tanzania. Tofauti ni kwamba nembo ya Yanga imeundwa na watu, nembo ya Simba imeshushwa na Mwenyezi Mungu, ni mnyama ambaye Mwenyezi Mungu anamleta, bali kaita katika ruzuku ya nchi ya wapi? Ya Tanzania, nchi ya Mama Samia. Ndio tunapoenjoy wana Simba.
Sawa sawa.
Ndio maana tukifanya marekebisho ya logo, hakuna mtu analalamika, hakuna wala serikali inalalamika, hakuna sisi wahamiaji wanalalamika. Wote wanakaa katika mstari mmoja, mstari mmoja huo ambao umetafutwa na madada anaitwa Babla, ambaye tumemtanguliza kule CAF akawa mjumbe wa CAF. Ndio maana unaona Simba tukienda CAF tunakuwa wenyeji, tukirudi Tanzania tunakuwa wenyeji.
Wewe sasa mimi nataka atoki nataka sijui kwa kweli.
Na tuna sera yetu moja kwa Mkapa, atoki mtu. Yanga ina sera gani? Ya umeona balaa, sio timu ya mpira.
Nataka kitu kimoja. Nataka kitu kimoja.
Naam.
Nataka tutaje kikosi cha Simba tukilinganisha na kikosi cha Yanga ambacho wote hapa tutakaa tuta brainstorm tukiamini kwamba ndio kitakachoingia uwanjani, alafu tuone kipi kina uzito.
Asante. Labda tukianza na kikosi cha Simba ambacho kimetoka katika wachezaji ambao wanatoka katika academy, wamesoma mpira, science ya mpira. Alafu tukija katika kikosi cha Yanga ambacho wachezaji wake Yanga ilikuwa ni madereva boda boda, tutapata jibu hapo. Kwa hiyo tuwe pamoja, kwa sababu ukiangalia wachezaji wa Yanga wengi walikuwa madereva boda boda.
Haya, twende tuanze.
Wachezaji wa Simba wengi wameenda katika kusomea mpira. Wakina Charles Ahoua, wakina Shomari Kapombe mpaka Ulaya huko Spain, Kapombe kafika huko. Katembea sana, umeona? Ukimchukua Charles Ahoua sasa unazungumzia academy ya ASEC ndani ya nchi ya Ivory Coast.
Haya.
Lakini ukimchukulia Mzize unaambiwa alikuwa barabara 14 Tanga anatembea bodaboda. Ukimjia kama Mnyeto unaambiwa huyu ndio alikuwa anafundisha katika madrasa ya msikiti wa Tanga. Akija kwa mtu mmoja ambaye wanamuita nani huyu wanamuita Jobu, alikuwa ni mlinzi wa kusimamia matofali yakichomwa Morogoro. Sasa hawa wachezaji wote hawana vision ya science ya mpira. Ndio maana Yanga baada ya kufungwa na Waarabu walikuwa wanakaba watu. Waarabu wanakaba njia, Yanga inakaba watu. Mwisho wa siku Mzize akitaka kupiga Waarabu wanaenda wanne wanakaa hivi. Ile inambamiza Mzize inatoka nje. Wachezaji ambao hawajatenda katika academy. Lakini wachezaji ambao wanaenda katika academy wanatumia science ya mpira. Ndio maana juzi ulivyoona Azam na Yanga na Simba wanacheza, tukaenjoy soka. Hapa rais wa CAF alikuwa anaangalia mechi ile ya Azam na Simba. Sababu wote wanatumia science ya nini? Ya Simba. Ukimfuata mtu mmoja ambaye wanamuita Idi Lado, anaenda katika space ya kucheza science ya mpira. Ukimfuata katika mtu mmoja ambaye anaitwa Elia Mpanzu, mtu ambaye kafika mpaka Jenki. Maana yake anacheza katika science ya mpira. Lakini nataka muangalie Pacome au Mzize. Wao wanapiga tu, bora liende. Wanapiga mwisho wa siku hivi.
Tuanze tutaje hivyo vikosi kwanza.
Kikosi cha Simba tuanze na golini.
Hatumpangii mwalimu hapa, tunazungumza kama mashabiki na tunatoa tu maoni yetu kutokana na mazingira yalivyo.
Tunashumu kwa vile ambavyo
Bali kocha wa Simba na mheshimu, atakachokipanga mimi niko tayari kuimba mwanzo mwisho mpaka mpira unafanyaje? Unaisha. Hiki ni cha kwangu.
Haya, tuondoke.
Tunaanza na Kamara Spider-Man. Si ndio maana kaambia ni kiboko ya Diarra huyo.
Ambao huku upande wa pili huku kuna nani?
Upande wa kule tunaenda na mzee Diarra.
Diarra.
Mzee Diarra sio Diarra au yaani huko tunaenda na kijana
Mzee Diarra, sawa. Twende mbavu ya kulia.
mbavu ya kulia, tunaenda huko tunaenda na mabili sasa.
Kijana na mzee pia.
Kuna mtu mmoja ambaye anatoroka kila timu akienda anaitoroka hiyo timu. Si ndio maana yake? Mwenda. Anajihisi yeye anajua kuliko wana tunavyomjua. Anatoroka toroka huyu. Namba 2, si ndio maana yake? Tunaenda huku kwa Baba Esther. Ambaye tayari kashatimiza majukumu yake sasa ya kazi. Sasa anatafuta utimamu wa mwili wa kuweza kupangilia maisha yake.
Ndio.
Ukimpa dakika 90 anazicheza kama anacheza winga.
Sawa.
Namba 2 hiyo. Si ndio Shomari Kapombe.
Tena namba 3.
Namba 3 tunaenda kwa mtu ambaye kashacheza ndani ya Simba miaka 10 au 11 katika ubora ule ule.
Ndio.
Haijawahi kutokea ndani ya nchi ya Tanzania na hizi Afrika Mashariki na Kati.
Zimbwe.
Hiyo haipo. Zimbwe kaonyesha mfano. Aenda kucheza namba 3.
Sawa.
Ukija namba 3 wa Yanga, huyu ni asili ya mkimbizi.
Shedrack Boka Isaka.
Watu ambao walikuwa wanakimbia vita kule Kongo. Ndio maana anakuta na mbio nyingi sana kama swala, afa anapitiliza ndani ya uwanja.
Okay.
Hana target ya kupiga cross. Boka, si ndio maana yake? Tunaenda na tunamjulia tutaishi naye. Si ndio maana yake?
Ndio.
Unakuja sasa kwenye namba 4 na namba 5 brother. Ndio hapo sasa.
Jobu na Baka.
Huku namba 4 ya Simba kuna mtoto ambaye ametoka katika academy akaamua kwenda kujaribu kucheza soka la kulipwa South Africa.
Hamza wewe.
Hamza. Si ndio maana yake? Na akaamua kurudi Tanzania baada ya kusikia kuna timu ambayo ina uwekezaji, inalipa kwa wakati, inatoa posho kwa wakati, haidai FIFA na CAF. Akarudi Hamza kucheza mpira wa kulipa. Bado Hamza anacheza kulipa.
Ndio.
Tunaenda huku sasa namba 4 huku. Namba 4 huku kaona huyo akiwa Zanzibar kule anaambiwa akakamate tu watu ambao wamechukua nani zile wanaita nini urojo, akawakamata hakuna ganji.
Magendo.
Akaamua kugairi akaja kucheza mpira. Sasa ile idea ya mpira hana, ana nguvu ya mpira, science ya mpira hana.
Ndio.
Ibrahim Bacca anakuja sasa, ndio mpaka mimi nashangaa kwa nini mchezaji kama yeye kushakuwa hivyo.
Ndio.
Achana na masuala tena ya wafande, sio story nzuri. Sio kila saa kucheza mpira, oh Ibrahim Bacca afande. Mwisho siku juzi engineer akamuingiza chaka akamwambia awe mfungaji bora msimu wa mwaka huu ili atoe maboko asionekane thamani yake.
Ana goli 4.
Engineer mjanja. Engineer mjanja. Sasa matokeo yake Bacca kila saa anaenda kuruka vichwa, alafu inapigwa counter attack Tabora anaweka.
Ndio.
Sasa hivi Bacca ameshuka thamani. Ndio beki ambaye imefungwa magoli mengi kwenye ligi kuu kati ya Simba na Yanga.
Ndio.
Umeona anakaa Bacca. Namba 4 wa Yanga ni mtu ambaye kazi yake ilikuwa ni kubeba matofali kichwani, ndio maana kama mfupi sana. Ya kuchoma. Unajua matofali ya kuchoma na kuwa na moto, ukiyabeba unazidi kushuka chini. Si ndio maana yake? Jobu anasema namba 5 kwa sababu tu ana ubebe wake wa kutumia mikono ya kuto kutumia sayansi ya mpira. Sasa ndio pale waamuzi wengi wanahisi kama cha faul kwa sababu yeye ni mlemavu, ni mfupi, anaonekana jamii ya mlemavu, anaonewa.
Ndio.
Ukimgusa tu refa anapiga filimbi. Kwa hiyo tunaishi naye. Tunakuja huku namba 5 ya Simba.
Namba 5.
Namba 5 hiyo tunaweza tukampata Shebaloni au Karabu, si ndio maana yake? Wote hawa ni watu ambao katika sayansi ya mpira wamepitia, wanakaba njia, hawakabi mtu. Anasimama pale. Tukija kwenye namba 6 sasa ya Yanga na ya Simba, ndio hapo unamkuta kuna mzee Aucho ambaye ana miaka 38, alafu unamkuta kuna mtu ambaye anaitwa Kagoma ambaye katoroka Kigoma kutoka katika kambi za wakimbizi kuja katika kambi ya Simba ya Tanzania.
Alidi.
Maana unapotoroka Yanga ukija Simba umekuja sehemu ambayo ni nini? Ni halali, ni sheria. Kagoma anasimama pale na Kagoma anamjua. Yeye anaangalia refaria, anaangalia mpira unachezaje. Umeona namba 6 hiyo. Namba 7 ya Yanga. Leo unamfuata mtu mmoja ambaye siku zote alikuwa sio kazi yake mpira, alikuwa kazi yake ni kuimba kwaya, anachomekea. Max. Najua wachomekeaji wengi ni waimba kwaya.
Nasikia kipenzi cha moyo yule.
Umeona, na sio bahati mbaya. Kipenzi cha Mosi kwa sababu ya ile anavyochomekea, hata mimi ni kipenzi changu kwa sababu ni Mumiga. Sina mimi ni Mulamba kama yeye.
Kama yeye.
Sio solution lakini kazi ya pitch.
Pia anakuinspire sio tu cha Sam.
Yeah, kwa sababu tayari yeye anaonyesha nidhamu, sio mpira.
Yeah.
Na kwenye mpira wa Tanzania unahitaji nidhamu kuliko uhalisia. Kwa hiyo anaonekana huyu ni nani?
Okay.
Ni bora. Max, ndio. Ukija kwa namba 7 ya Simba unamkuta zamani tulikuwa tunamuita Kumba Kumba alipokuwa Mbeya City.
Kibu.
Umeona? Alipokuja ndani ya Simba baada ya kuwakataa Yanga hawana vision, akachajiwa Simba, akapewa jina, akaitwa Professor ambaye tunamuita Norway. Muda wote akili yake anawaza Norway. Anacheza mpira lakini akili yake anajua nitaenda katika nchi ya Norway. Namba 7. Namba 8 ya Yanga kuna mtu mmoja ambaye anaachia nywele nyingi kama mtu ambaye yuko nyuma ya kamera. Kwa sasa nywele zake ziko kama hivyo. Unajua nywele nazo zikiwa nyingi sana, hujui sasa inakugonga kichwani ni ipi. Unaweza kuhisi ni mpira ukafanya hivi. Umeona ameziachia nini? Mdasiri haya. Umeona ndio anasimama namba 8.
Ndio.
Alafu namba 8 ya Simba sasa. Ndio hapo naenda kukutana na mtu ambaye kwanza ashachukua kombe la shirikisho ndani ya Afrika hii. Lakini pia ashacheza hatua ya nusu finali.
Hatua ya klabu bingwa. Lakini pia ashacheza mpira wa mafanikio katika nchi ambazo zimeendelea, Misri, umeelewa? Sasa amekuja tena Tanzania akiwa ndani ya Simba. Tunamuita nani? Teacher Ngoma, si ndio maana yake? Hiyo namba ngapi hiyo? Namba 8. Sasa tukija katika namba 9. Namba 9 ya Simba na namba 9 ya Yanga, utofauti ni kwamba namba 9 ya Simba imetoka katika academy, namba 9 ya Yanga imetoka katika kuendesha bodaboda ambaye ni Mzize. Umeelewa? Namba 9 ile nature. Ukiangalia body, ukiangalia alivyo. Sisi unajua hapo tumekutana watu wa mpira. Na siko peke yangu, tulianzisha kuwatanguliza kwanza vijana wale. Baadaye sisi tumaliza watu wazima. Umeelewa? Mzize ni namba 9, si ndio? Atahama mwenyewe kama anataka, atahama mwenyewe kwenye pitch. Lakini kuja kuchukua namba 9 ya Simba anaitwa Ateba Messi. Maana yake ni mtu ambaye ametimia katika kile idara. Achana na magoli yake alikuwa nayo, lakini angalau zile movement tunazihitaji sana, sio watu wa mpira tuzione vitu kama vile. Umeona, unakuja namba 10. Namba 10 wa Simba ni namba 10 bora ndani ya Ivory Coast, namba 10 bora ndani ya Tanzania Mpaka sasa tunapoongelea hapa.
MVP.
Si ndio? Anaenda kusimama namba 10 pale akiwa na goli zake 10 na assist zake kama 9, nadhani 6. Umeona, kwa ni mtu ambaye ameenda kusimama sahihi. Lakini pia ukija katika namba 11 ya Simba, nimalizie, kuna mtu ambaye AS Vita anamwambia usiende ya Simba, sababu sisi na Simba tuna ugomvi. Simba ni timu ya mashindano, Yanga ni timu ya mazoea. Kwa hiyo na sisi AS Vita ni watu wa mazoea. Kwa hiyo toka AS Vita nenda Yanga, akaambia siwezi kwenda timu ambayo ina vision. Kama mtaki na wadanganya, ngoja niende zangu wapi? Niende zangu Genk. Akaenda Genk, yeah, tumemzungusha hivyo. Akaenda Genk, akakaa kidogo. Sio akafeli, hicho Kiswahili toa. Akapata changamoto kidogo ya kujua kwamba hii ni mbegu ya nani? Ya Simba, kwa sababu hata Samatta wakati ameenda Genk, Simba imetajwa. Kwa hiyo Genk wanatujua, Yanga hawajui. Umeelewa? Kwa hiyo baada ya kwenda pale tukafanya tunachokifanya, tumwambia njoo ukae hapa, tunatajiri kijana wa Afrika ndani ya Dar es Salaam ana nyumba zaidi ya 50, utaishi popote na utakaa bila kudai miezi 6 utakula. Kweli akaja Elia Mpanzu namba 11 hiyo. Hapo tumefunga namba 11 ya Yanga. Sawa, tunamuita tunamweka Musonda. Yaani Pacome hata cheza Mimi sina Ya, kwa sababu Yanga inacheji wazee wengi.
Tumweke Pacome. Tumweke Pacome.
Mzee wote utakayemweka wanaendana wote. Sasa tumeweka mzee Pacome na mzee Musonda, tofauti yake ni?
Tuchague Pacome.
Mimi nimechagua sasa Musonda. Sababu nakutana kumba kumba lingine.
Namuogopa jamaa.
Na mheshimu, simuogopi. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu tu. Sio binadamu wenzangu. Umeelewa? Kwa kumheshimu kwake na mwekaji, kwa sababu najua Yanga atamzomea. Sababu yeye alikuwa na vikali vya kuja Simba Pacome. Kwa hiyo atamuona kama vile nini? Ni mamluki. Na timu yote ambayo haina tajiri inahisi inaonewa kwenye hela, na timu ambayo ina tajiri inahisi inapatia kwenye nini? Kwenye hela. Kwa hiyo ndio maana tumetulia kwa staili. Kwa hiyo hapo tayari ni Musonda namba 11. Ina maana tunaenda kuangalia sherehe 17, tunaenda kuangalia pichi inasemaje, na pichi ambayo tunacheza inaitwa pichi ya Benjamin Mkapa Simba Sports Club. Kwa Mkapa atoki mtu. Ndio pichi inavyoitwa, Yanga inaenda kukanyaga ile. Lakini pia mwamuzi siwezi kumtaja wala siwezi kumtabiri. Na heshimu bodi ya marefari, na heshimu
Hebu tuwashumu Arajiga.
Yeyote yule aje, hata akija engineers au tumweke Ally Kamwe, sio mbaya. Ally Kamwe utakuwa referee pale kati. Alafu tuone upige offside za Elia Mpanzu kama utaweza. Tumalize kwa hilo
kwamba walianza kutufunga kwa Beno Morrison, hawakutaka kufungwa mara 5 na sisi hatutaki kufungwa tena mara 5. Yeye ndio maana yake. Maana yake hiyo mechi Yanga inakufa.
Lazima
yani hiyo jua iwe mvua, Yanga anafungwa. Na ukienda kuangalia tuna misimu mitatu sasa tujachukua ubingwa baada ya kutoka kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Umeelewa? Maana yake kwamba hiyo mechi ni attention kwetu. Maana tukifunga Yanga tuna kiporo.
Hauoni kama nyie mnaingia kwa pressure zaidi?
Hatuna pressure hata moja. Kwa sababu Nasema hivi, hata akiwa sare, sare maana yake kwamba ikiwa sare pia vile vile Yanga hajakuwa bingwa.
wao sare ni nzuri zaidi. Of course bado.
Umeelewa?
Hata mkimfunga
Yaani tukimfunga tayari yeye Simba bingwa.
Kumbe mkimfunga mnatangaza ubingwa
baadaye. Na kuambiaje sisi tukimfunga Yanga Simba bingwa? Kwa nini Simba bingwa? Kwanza ukienda kuangalia Simba bingwa, sisi tuna kiporo. Maana yake tukimaliza kiporo chetu tunampita pointi 2.
Ndio.
Wakati huo bado kama mechi ngapi? Mechi 7. Katika mechi 7 unaangalia Simba hana mechi nyingi za kwenda ugenini. Yeye bado ana mechi ngumu. Ana mechi na Azam, ana mechi na Tabora, ana mechi na Fountain Gate, ana mechi na Prison Mbeya. Simba anatoka mechi moja tu kwenda wapi? Kule Mbeya kwa Ken Gold. Mechi zote na buruza hapa. Sasa JKT Tanzania hapo, Silali, Samuel. Hapa hiyo Dar es Salaam blaza, hiyo ni Dar es Salaam. Kama unacheza na KMC.
Sema wenyewe wanasema kupoteza mechi 2 msimu huu na zote wamepoteza nyumbani. Ina maana ugenini hawajapoteza hata mchezo mmoja.
Ndio maana nikakwambiaje, hata Simba ukienda kuizungumzia kwa msimu huu, mechi ambayo sisi tumepoteza tena kwa sare, sio tumefungwa kwa sare ya Fountain Gate.
Maana amefungwa mechi moja tu au mechi ngapi?
Tumefungwa mechi moja na Yanga, tumetoa sare 3.
Sare tatu.
Sare tatu. Tena ile mechi yenyewe tumejifunga. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Simba hii ili uifunge, maana yake inajifunga yenyewe. Sio maana tena Constantine Simba sikajifunga. Mechi na Fountain Gate si imetoka sare baada Chasambi kujifunga. Maana yake Simba hii sio Simba ya kujifunga. Ni Simba ya kujifunga, sio wewe utumie akili zako kuifunga Simba. Yaani makosa madogo madogo yao wao wenyewe. Maana yake kocha Fadlu ana uwezo wa kuwachukua wachezaji wake na kuambia jamani, makosa sihitaji tena. Na ni jambo la mtu mmoja mmoja, yani makosa ya mchezaji mmoja mmoja.
Kijili hatujamuona tena.
Na Kijili umeona amepotea.
Na Chasambi na yeye.
Na Chasambi hiyo mechi anaweza akacheza au asicheze. Kwa sababu kwanza Simba sasa hivi ukizungumzia Simba sasa hivi kikosi cha Simba.
Kwa nini?
Golini kama Laimo kwa sababu tuna tofauti kwamba ametoka katika majeraha.
Tupe kikosi baba.
Umeelewa? Golini anakaa Salim mtoto mzuri tu anashai kucheza dabi baada ya kufunga Yanga goli 2.
Yeah.
Umeelewa? Goli 2-1. Umeelewa? Kumtoa yeye kumfunga Yanga goli 2 Kibodeni sina Enonga Banka, si ndio? Alafu tukaja Ngao ya Jamii kule Tanga tukawatoa, huyo alikuwepo na Salim pia. Kwa hiyo swala la dabi Salim ana uwezo wa kukaa katika mechi hiyo kwa sababu miongoni mwa makipa wa Simba ambaye hajafungwa dabi ni Salim. Ana rekodi nzuri, umeelewa? Kwa hiyo inawezekana kwamba kwa mechi hiyo anaweza kukaa.
Maana Kamara
Kwa hiyo Kamara yale ni makosa kwa sababu hata ukienda kuangalia yule mwamuzi alichokifanya sicho. Kama ile mechi ya Ngao ya Jamii sawa, Max alitumia udhaifu wa mabeki wa Simba akaenda akafunga kwa sababu timu yenyewe
Wanasema zilipigwa pasi 14.
Ndio maana nikakwambiaje hizo pasi 14 pamoja na pasi 14 timu bado ilikuwa changa. Umeelewa? Timu inajitafuta. Sasa hivi timu ina zaidi ya miezi 6 au 7. Alafu utaiambia nini? Umeelewa? Maana yake Asante.
Pass mic malizia.
Maana yake ninapozungumzia hivi, golini Asalimu, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Zimbwe. Umeelewa? Ukimchukua mtoto huyu mtoto nani Hamza pamoja na nani? Na Shabaloni. Kama Shabaloni hayupo atacheza Karabu Shamu.
Shamu,
Hapa Yusuf Kagoma, juu yake kuna Fabrice Luamba Ngoma au Mavambo. Wewe unachagua mwenyewe au Mavambo pale. Umeelewa? 9 Ateba ukinaweza ukamweka Mukwala. Umeelewa? Kwa mambo juzi umeona amekuwa anafanya. Winga wa kulia Kibu Denis afu na Mpanzu. Na hiyo mechi ya juzi huyu Mpanzu alikuwa hajafanya nini? Hajacheza. Maana yake Mpanzu anakwenda kuonyesha kitu ambacho ataweza kukionyesha alichokionyesha na Coast.
Kama Pacome.
Na Na ndio maana nikasema hivi, swala hilo Pacome mechi zote za ligi kuu ambayo tumecheza naye sisi Pacome kacheza ambazo Yanga amepata ushindi.
Pacome ya kucheza pia.
Umeelewa? Na hata hiyo mechi ambayo tumejifunga Pacome kacheza, lakini Mpanzu bado hajajulikana. Kwa hiyo anaweza hiyo mechi akaenda kufanya jambo kubwa zaidi.
Kwa hiyo tunamfananisha Mpanzu labda kama na Ikangalombo hivi.
Yaani ndio maana nikakwambia Mpanzu kwanza ukizungumzia katika wachezaji wa kibongo kwa sasa hivi, hakuna winga ambaye anaweza kumfikia Mpanzu.
Kwa Mpanzu na Pacome unaondoka nani?
Mimi naondoka na Mpanzu.
Kweli?
Kabisa.
Tupasi mic kwa wetu wa Yanga.